Matumizi ya madawa ya kulevya ni hatari sana kwa afya na maisha ya binadamu, kwani husababisha binadamu akafanya mambo mbalimbali ambayo asingeweza kuyafanya akiwa hajatumia madawa ya kulevya. Lakini pia wengi afya zao hudhoofika kutokana na matumizi ya madawa hayo.
Kwa sababu mengi na mengi tumefanya, sio mimi, wengine wamekaba, wengine wameua, mambo mengi mengi tu yametokezea katika hii dunia. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana sisi tusaidie, tutakaye uraibu hapa.
Baadhi ya waathirika ambao wapo mbioni kuacha matumizi ya madawa ya kulevya wanaeleza kuwa ugumu wa maisha, kuiga mitindo ya maisha, starehe ni vyanzo vikubwa sana kwa watu ambao wameingia katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Kukosea imo na sio kama vishawishi vya maskani, ni mitihani tu ya maisha yetu tuliokuwa tunayo. Mfano mtu umeamka asubuhi hujui wapi pa kwenda.
Hali hiyo imewapelekea wengi kupoteza uhalisia wa maisha yao, wengine kupoteza maisha, lakini kikubwa zaidi ni kupoteza uaminifu kwenye jamii.
Wamenifuata, wamenidhulumu. Basi ni mradi mtihani tu. Sema kwa hivyo madawa mimi nimeanza mdogo, tangu madawa yanauzwa 200, hata watu Unguja hapa hawayajui. Mpaka ile familia kwa mtu kishachanganyikiwa na madawa. Kwa hivyo tumwache tu kama alivyo.
Kwamba utamuona mtoto wa mwenzako anatumia hicho kitu bila hata kutegemea kwamba yule anatumia kile kitu kwa sababu gani. Jaribu kumuita pembeni, muulize nini chanzo mpaka umefikia hapa. Lakini leo hii utamkuta mtu kamaona mtoto wa mwenzake anatumia madawa kama yale, ataanza kumwambia yule mtoto mshenzi sana, yule mtoto uko hivi. Lakini sasa mvute pembeni, muangalie nini chanzo.
Ni maisha bro, naweza nikakwambia kila mtu na mitihani ambayo aliopitia. Wengine baada ya kuondoka wazazi wetu, stress nyingi katika akili zetu zilivurugika. Baada ya kuona najenga kumbe nabomoa. Hata baadaye kuja kushtuka ndio nimekimbilia hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi na miaka 2 familia yangu imenipokea. Mimi mwenyewe nenda mle nyumbani nanyemelea basi kula. Namsubiri bi mkubwa na swali, niingie ndani, niibe wali nile.
Ule wizi, utapeli, ukatili wote umeondoka, kwa sababu unaweza kuacha madawa lakini ikawa tabia bado haijabadilika.
Lakini pia wameiomba serikali kuwasaidia waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na za kimaendeleo ambazo zinaweza kuwasababisha wakaondokana na kukaa sehemu moja.
Ilikuwa ni mtumiaji wa madawa, lakini sihaba Mwenyezi Mungu amenijalia, inshallah nimepata mtu akaniwaizi, akaweza kuniambia kwamba masuala haya ya utumiaji ni masuala mabaya kwa sababu yana athari na athari yake kubwa yana athiri ubongo.
Heshima na taazima tunakuombeni. Kwa mfano, sio mimi tu peke yangu, hata wale wenzangu ambao waliopita. Matuangalia vipi? Babu yangu yule akimaliza kunywa dawa anaenda kukaa sehemu, hajui anachokifanya, hajui anachokitenda. Utakuja ushawishi aina hii aina hii, mwisho mtu kuja kurudia katika yale yale madawa ya kulevya. Tunataka na sisi tuonekane, tuwe na muonekano kama watu wengine.
Baadhi ya waathirika hao ambao tumezungumza nao wanasema kuwa ombi lao kubwa kwa jamii ni kuendelea kutoa elimu juu ya madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia wamewaomba vijana na watu ambao bado hawajaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kutojiingiza katika sehemu hiyo, kwani inaharibu mitindo yao ya maisha.
Kwa sababu na vile vile tunaomba na wenzetu waliokuwa hawajaingia katika sehemu hii watoke, wasiingie katika sehemu hii, kwa sababu ni sehemu ni ngumu. Utajua kuingia lakini kutoka hujui. Hapa kama umeingia katika kaburi, ukiingia katika kaburi umezikwa, hujui kutoka tena. Kwa vile tunakuombeni ndugu zetu mlioko hamjaingia katika sehemu hii, msiingie wala msikaribie, msiingie wala msikaribie. Lakini mkija mkiingia katika sehemu hii, basi mjue hamutoki. Tunakuombeni dua ndugu zetu mliokuwa pembeni, mliokuwa hamuelewi mambo haya, msije mkaingia katika mambo ya uvutaji wa unga. Mkija mkiingia, mjue mmepotea, na katika mmepotea ndio mmepoteza taifa lenu.
Na tukipoteza taifa letu, nani atalisaidia taifa letu? Wakati sisi ni wadogo, lakini taifa letu nataka kusaidiwa na sisi vijana. Sasa taifa letu nani atalisaidia kama tukusaidia sisi? Msije mkaingia ndugu zetu. Na vile vile tunakuombeni tena, sisi tulioingia tunatoka. Je, mkiingia nyinyi itakuwaje?
Vijana mimi nawaambia kwamba waliokuwa hawajaingia ndani ya matumizi ya mihadarati, kwa hisani yao, maana yake sisi wasijaribu, kwa sababu huwezi kutibu tatizo bila kulijua tatizo. Kwa hiyo kama litatokea tatizo inakuwa ngumu maana yake kuja kulitatua tatizo. Kwa hiyo nawaomba na wasihi sana, yani wasiingie kwenye matumizi ya madawa.
Wanaeleza kuwa wakitoka kupata dawa ambazo zinawasaidia kuondokana na changamoto hiyo ya matumizi ya madawa ya kulevya, wanakuwa hawana sehemu ya kwenda kufanya kazi au sehemu ya kwenda kujishughulisha na shughuli zozote zile za kijamii na za kimaendeleo.
Lakini kwa mtazamo wetu ambao sisi tunaoishi hapa, sawa. Sasa mimi nadhani labda government ije na mipango mwingine, wawatizame wale ambao hawa kweli wanataka kupona, hawa kweli wanataka kusaidiwa. Basi wakitoka pale wenyewe wanajua hawa kweli wanataka kupona, wanawaangalia, wanawafuatilia mienendo yao, wanakuja wanakunywa dawa vizuri. Wakitoka hapa wanaenda zao nyumbani, basi watafutie sehemu kama pori huko kwenda kulima michicha, mboga mboga, nini, watafutie kitu chochote ambacho kitawaendelesha.
Sasa nilipata athari nyingi kuhusiana na mambo kama hayo hapo, vitu haki nyingi nimekosa, vitu vyangu nimepoteza, ushafahamu eh? Sikufanya chochote, wenzangu maanake nilikuwa naishi nao, nafanya nao, wamepata maisha, wamefanya vya kufanya vizuri, lakini mimi nipo tu bado, ushafahamu. Lakini sasa ukiniuliza kitu gani maanake sisi ninachokipenda duniani sasa hivi, nitasema kwamba mimi ninapenda maanake mtu, ushanifahamu eh, aachane na matumizi ya madawa ya kulevya. Sawa. Kwa hiyo wao wanatakiwa kwamba maanake sisi ndo wachizamwe zaidi kutokana na, ushanifahamu, wao manake waekezewe nini namna gani wawe na kisekta chao na wao wanajisaidia.
Hii ni BTW, langu jina ni Musa Matiasi.